Nani anayeamua? Nasikia kuna mgodi mahali hapa, nasikia kuna mgodi hapa, au sio? Ni wa kwenu eh? Twende taratibu, kila mtu akizungumza manake ni zogo, ni kilabuni. Na hapa tuko kwenye mkutano wa hadhara, hatuko kilabuni, sawa? Huo mgodi nasikia umeuzwa, kuna wazungu pale, au sio? Nani anayeamua? Nani anayeamua mgodi ulioko Kigera Etuma uuzwe kwa wazungu? Mnaelewa? Nani anayeamua nyie mnyang'anywe msichimbe dhahabu? Kwa hiyo si unaona chanzo cha ugonjwa ni nini? Chanzo cha ugonjwa ni serikali. Dalili zake, mmenyang'anywa mgodi, hakuna maji, kuna michango, kuna mageti ya ushuru, shule mbovu, madawa hakuna, shida kwa wananchi. Matatizo hayo ni dalili za ugonjwa wa serikali. Sasa mimi nataka tuzungumze huu ugonjwa wa serikali ili muelewe sababu ya matatizo yenu. Sawa sawa? Muelewe chanzo cha matatizo yenu. Iko hivi, hebu fikiria, nataka tufikirie tu kwa uzoefu wetu hapa Kigera Etuma, sawa? Tuna mwenyekiti wa kijiji, au sio? Na kuna wenye viti wa vitongoji, au sio? Na kuna wajumbe wa halmashauri, au sio? Mmewachagua? Mmewachagua? Hamjawachagua? Wamepachikwa. Sawa? Sasa fikiria, kama mwenyekiti wa kitongoji sio wa kwako, hujamchagua, lakini ndio mwenyekiti. Kitongoji sio wa kwako, lakini yupo. Halmashauri ya kijiji sio wa kwako, hujamchagua, lakini yupo. Mgodi ukichukuliwa na serikali wakapewa wazungu, huyu mwenyekiti wa kijiji atakuzungumzia wewe? Mnanielewa? Diwani, mna diwani au sio? Kata yenu inaitwaje? Kata ya Nyakatende, au sio? Huyo diwani alichaguliwaje? Ni yale yale ya kupachikwa, au sio? Wa kupitishwa kwa nguvu au kwa kuengua wagombea wa upinzani. Hiyo na diwani vile vile sio wa kwenu, hamjamchagua, amepachikwa tu. Amepachikwa aidha kwa kura za wizi, wizi wa kura, mapolisi waliingiza kura za uongo kwenye vituo, walimu waliokuwa wanasimamia uchaguzi waliingiza kura za uongo, uchafu mtupu, ndio wamepatikana mabalozi.